Wiki hii katika Maisha na Afya tunaangalia afya na huduma ya afya katika kambi za wakimbizi. Marekani yaanza rasmi kutoa chanjo ya COVID-19 kwa watoto chini ya miaka 5. Naitwa Mkamiti Kibayasi na hii ni Maisha na Afya. Wiki hii tuanze kwa kuangalia afya za wakimbizi. Kuna zaidi ya wakimbizi milioni 26 duniani na angalau watu milioni 50 waliokoseshwa makazi ndani ya nchi yao ambao wanakimbia migogoro, mateso au majanga ya asili. Na karibu theluthi moja ya idadi ya wakimbizi duniani wanaishi Africa, ni kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Katika utafiti kuhusu afya ya akili na wakimbizi kupitia jarida la matibabu la JAMA, wanasayansi waligundua kwamba wakimbizi wengi na wale wanaotafuta hifadhi wanapata msongo wa mawazo wa kimwili na kisaikolojia pamoja na masuala mengine ya afya ya akili. Wataalam wanasema kwamba afya za wakimbizi na watu waliokoseshwa makazi ni sehemu muhimu sana ya kuangaliwa na mengi zaidi yanahitajika kufanywa ili kuhakikisha afya bora na ustawi wa wakimbizi barani Africa. Nchini Cameroon, ambako asilimia 80 ya wakimbizi wa Nigeria na Africa ya Kati waliosajiliwa nchini humo lazima walipie huduma ya afya pale wanapoihitaji. Huduma ya afya ni tatizo katika makambi ya wakimbizi kama vile Cabo Badzare, ambako maelfu ya wakimbizi hawapati tena huduma ya afya bila malipo. Mwandishi wa VOA Emmanuel Julius Ntapu alitembelea kambi ya wakimbizi na hii hapa ni ripoti yake ambayo inasimuliwa na Kenneth Bwire.
Mtoto huyu ni mkimbizi kutoka Africa ya Kati na amepatikana na ugonjwa wa malaria. Mama mtoto huyu anasema anapata matibabu katika kituo cha afya cha Gado Badzer kilicho karibu na kambi ya wakimbizi wa Africa ya Kati nchini Cameroon. Hapa katika korido za kituo cha afya, mtoto mwingine anashauriwa na mmoja wa wafanyakazi watano ambao wanafanya kazi na shirika lisilo la kiserikali la Africa Humanitarian Action ambayo imekuwa ikisimamia programu za afya kwa wakimbizi nchini Cameroon tangu mwaka 2010.
Au départ, c'est tous les réfugiés, on les prenait.
Hapo awali huduma ilikuwa bure kwa wakimbizi wote, na kutokana na shida bajeti imepungua na tumeanza kutoa kipaumbele kwa watoto chini ya umri wa miaka 5, wanawake wajawazito, wanawake wanaonyonyesha watoto hadi mwaka mmoja, wagonjwa wenye maradhi sugu na ya hatari yanayotishia maisha.
Mwenye umri wa miaka 50 ni mkimbizi kutoka Africa ya Kati, anasema hana haki tena ya kupata huduma ya bure wakati anapokwenda kwenye kituo cha afya.
Amman ha jotta ɗo ɓe mbi jeeyi sibilas nasti ɗo ha.
Ninapaswa kununua dawa zangu na sina pesa kwa wakati huu. Ni vigumu sana kwetu kwa wakati huu.
Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu inakadiria kwamba kuna kiasi cha wakimbizi 28,000 katika kambi ya Gado Badzer. Juliet ni mfanyakazi wa shirika lisilo la kiserikali la Africa Humanitarian Action na ni mkunga pekee katika kituo hicho cha afya. Pia anazungumza na wanawake wakimbizi kuhusu uzazi wa mpango kwa sababu anasema wodi ya uzazi ina vitanda viwili pekee ambavyo ni maalum kwa watu wanaojifungua.
De premier contact.
Tuna karibu watoto 60 hadi 70 wanaozaliwa kwa mwezi katika mawasiliano ya kwanza ya ushauri wa ujauzito. Tuna rekodi ya utoaji ushauri takriban 100 kwa mwezi.
Upatikanaji wa huduma za afya bila malipo kwa wakimbizi wote ni swala gumu katika kambi ya Gado Badzer. Mkuu wa kituo hicho cha afya anasema kumekuwa na upungufu mkubwa wa ufadhili katika muongo mmoja uliopita, na anasema kwamba ana matumaini kutakuwa na ufadhili zaidi hivi karibuni. Wawakilishi kutoka UNHCR wanasema ni kiasi cha asilimia 20 pekee ya wakimbizi nchini Cameroon hivi sasa wanafaidika na ushirikishwaji wa washirika wao wanaotoa huduma za afya bila malipo kwa wakimbizi. Kenneth Bwire, VOA, Washington DC.
Kamera ya Maisha na Afya ilitembelea kambi mbalimbali za wakimbizi kuanzia huko DRC mpaka Rwanda, na tuliuliza maoni ya wakimbizi juu ya huduma ya afya, na hivi ndivyo wanavyoeleza.
Tunapima kupata, lakini ni kidogo sana, sababu ukiona mtu iko naenda ku centre sana, anafika kule banampatia dawa ya kukunya saa leo asubuhi na magharibi. Maana kusema banampatia dawa ya kutosha au ya kulingana na jinsi magonjwa, jinsi unasikia magonjwa hakuna.
Hapa inakuwa kidogo sana, hata tunaweza féliciter, tunapana félicitation kwa Dr. Christian na Dr. John na wengine wa daktari wa Goma wanaohusika na santé mentale. Walifikaka hapa wakaona hali yenyewe tuko nayo ya hatari ya kifo na magonjwa na kuhara na kutapika. Wakazungumza na wa dokta wa hapa Rutshuru kwa vituo vya Rutshuru na centre de santé, wakasema kama tutakuwa tunaingia pale tupate matibabu. Tulipojielekeza hapo, matibabu ndiyo tunajaribu kupata, lakini nika kidogo. Naona saa comprimé moja wanaigabula mara pili na tena wanatunza suffisamment malaria peke yake, lakini tuna magonjwa mbalimbali zenye zimetufikia.
Maisha na Afya kwa kuangazia kambi za wakimbizi haikuishia hapo basi. Vilevile tumezungumza na Dr. Allen Manase, ni mwanzilishi wa Impact Trust International, taasisi isiyo ya kiserikali inafanya kazi ya kusaidia waathirika wa ghasia na mizozo waliokoseshwa makazi ndani ya nchi yao, yani IDPs, pamoja na wakimbizi. Hapa basi anaelezea kwa kina kuhusu afya za wakimbizi kulingana na huduma anazotoa.
You cannot provide healthcare to people you cannot access. And we still have a lot of
Huwezi kutoa huduma za afya kwa watu ambao huwezi kuwafikia, na bado tuna maeneo mengi ambayo huduma za kibinadamu haziwezi kufikiwa.
spaces. I remember when places like Gwoza was first rescued
Nakumbuka sehemu kama Gwoza ilipookolewa kwa mara ya kwanza kutoka kwa magaidi.
I spent some days there doing needs assessment, and I knew how many people lost within a few days due to issue of child.
Nilikaa siku kadhaa huko. Baada ya watu kukimbia ugaidi, watu wengi walifariki ndani ya siku chache kutokana na magonjwa hatari ya watoto yanayosababisha vifo, vifo vya mama na watoto na hata utapiamlo.
At some point, we lost a lot of our kids, but
Wakati fulani tulipoteza watoto wengi, lakini kwa ujumla NGOs zilifanya vyema kusaidia kuokoa maisha ya watu, lakini bado watu wengi hawana fursa ya kupata huduma za afya.
general scale, the NGOs did well, and but still many people don't have access to healthcare. Look at as famous as Chibok is, famous following
Kama unatazama sehemu inayofahamika kama Chibok, bado kuna hali ya ugumu wa kupata huduma za kibinadamu. Watoa huduma za afya hawawezi kufikia fursa hizo, iwe wanatoka taasisi za ndani au kimataifa, ambapo zipo tayari kuja na kusaidia watu.
check, you discover that
Kwa hivyo basi, mpaka ufikiaji utolewe kupitia usalama, taarifa na mawasiliano yaliyoimarishwa, jumuiya hizo hazitaweza kupata fursa ya huduma ya afya kupitia taasisi hizo.
access to Chibok is we still have no access to services. So without security, honestly, there are still a lot of challenges that we keep facing as far as support for the IDPs is concerned.
Kwa hivyo basi, bila usalama wa kweli, bado kuna changamoto nyingi ambazo tutaendelea kukabiliana nazo kadri msaada unavyohitajika.
As I said, we have a lot of ungoverned spaces.
Pia tuna maeneo mengi ambayo bado hayajatawaliwa.
Some
Kuna watu ambao hawawezi kufikia jumuiya zao.
places that have been relocated.
Hivyo basi kuna umuhimu wa uratibu endelevu.
So having closed some of these camps as it is is not easy.
Kutokuwepo kwa uratibu kunaathiri pia baadhi ya maeneo haya.
There are still people that cannot access their communities.
Kwa mfano, utaona kurudiwa kwa shughuli zinazofanywa na baadhi ya taasisi hizi katika eneo moja ambalo ni salama na maeneo mengine yanaachwa bila kupatiwa msaada wowote.
They are closed from the camp. The camps are already closed. They were asked to move out of the communities, but they cannot. They need to come in and understand what are the organizations having to deliver as far in terms of their own mandate of intervention within the humanitarian corridor.
Hivyo basi serikali inahitajika kufika na kufahamu nini ambacho taasisi zinapaswa kutekeleza kwa mujibu wa mamlaka yao ya kuingilia kati katika huduma za kibinadamu. Pamoja na hayo, kutakuwa na uwanja mpana na watu wengi watafaidika kutokana na huduma zinazotolewa.
So if they have that understanding, it will be easier to spread.
Maafisa wa afya nchini Marekani wameanza kutoa chanjo ya COVID-19 kwa watoto wachanga, wadogo na wanafunzi wa shule za chekechea, kundi la mwisho kabisa ambalo lilikuwa halijapatiwa chanjo. Shehena imewasili katika baadhi ya maeneo mwishoni mwa wiki na baadhi ya vituo ikiwemo maduka ya dawa ya Walgreens huko Lexington, South Carolina na New York City wameanza kupokea maombi yanayotaka kupatiwa chanjo hiyo. Khadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Washauri katika kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa wamependekeza chanjo kwa watoto wadogo, na idhini ya mwisho ilitokea saa chache baadaye kutoka kwa Dr. Rochelle Walensky, mkurugenzi wa kituo hicho.
COVID-19 vaccines are
Chanjo za COVID-19 hivi sasa zinapatikana kwa watoto walio na umri wa chini wa miaka 5.
Uidhinishaji wa karibuni kutoka FDA na mapendekezo kutoka CDC unamaanisha karibu watoto milioni 20 hivi sasa wana uwezo wa kupatiwa chanjo dhidi ya COVID-19. Nafahamu kuna wazazi wengi wenye watoto wadogo ambao wamekuwa wakitarajia siku kama hii ifike. Chanjo hizi zinapatikana hapa nchini Marekani na zinaweza kutumiwa kwa usalama na kufanya kazi vizuri kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5.
Mamilioni ya dozi yameagizwa kwa ajili ya usambazaji kwa madaktari, mahospitali na kliniki za kijamii kote nchini. Kiasi cha watoto milioni 18 wanastahili, lakini haijulikani ni wangapi hatimaye watapatiwa chanjo. Chini ya theluthi moja ya watoto walio na umri kati ya miaka 5 na mpaka 11 wamepatiwa chanjo tangu kufunguliwa kwa fursa hiyo Novemba mwaka jana.
Kuwachanja watoto wadogo ni fursa muhimu kuwalinda dhidi ya kulazwa hospitali na kifo kutokana na COVID-19. Wazazi na washawishi muwapatie watoto wenu chanjo. Kama una maswali, zungumza na daktari wa mtoto wako ili kujifunza mengi zaidi kuhusu manufaa ya chanjo hii.
Dr. Evan Anderson, profesa katika chuo kikuu cha afya cha Emory, anaelezea kwamba zaidi ya watoto 440 walio chini ya miaka 4 walifariki wakati wa janga.
Bahati mbaya, watoto wachanga na wadogo wanaweza na huwa wanakufa kwa COVID. Kuanzia Juni 2, zaidi ya watoto 440 wachanga na wadogo kuanzia machanga kabisa mpaka miaka 4 walifariki kwa COVID kama ilivyoorodheshwa na CDC. Huu ni mzigo mkubwa wa ugonjwa.
Familia nyingi zimekuwa na wasiwasi kwa maafisa kuidhinisha chanjo kwa watoto wadogo, wakisema kwa muda mrefu wameepuka kuwapeleka watoto wao kwenye sherehe za birthday na mikusanyiko mingine kwa sababu hawajapatiwa chanjo. Jopo la CDC limehitimisha Jumamosi kwamba chanjo zote kutoka Pfizer na Moderna zinatoa ulinzi dhidi ya kulazwa hospitali, kifo na uwezekano wa matatizo ya muda mrefu ya kiafya ambayo bado hajaeleweka vyema. Khadija Riami, VOA, Washington.
I'm here in Area 1 IDP camp located in Abuja, Nigeria's capital.
Ndi hano mu ikambi ya Mahama.
I am here in Sabaribugu's district of Bobo-Dioulasso, Western Burkina Faso.
Hapa twapatikana Kanyaruchinya, kilomita 10 kaskazini mwa mji wa Goma.
I am here in Lusenda camp located eastern DRC.
I am here in the Dadaab refugee camp located in northeastern Kenya.
This is Shori 5 IDP camp located in Maiduguri in northeast Nigeria.
I'm here
to share
their stories.
I'm Alidou Ouedraogo.
Ne yɛrɛ tɔgɔ Mohamed Dagnoko.
Hussein Muhammad.
Mahmoud Nur Muhammad Abdullahi.
Ne tɔgɔ ye Mahmoud Bokum.
Al Hassan Bala.
Ndi Thierry Ndayishimiye.
Ernest Mwero reporting for VOA.
Je, umeshawahi kupata matatizo ya kukosa haja kubwa pamoja na kipanda uso au migraine? Kama jawabu ndiyo, fahamu kwamba hauko peke yako. Watu wengi wanalalamika maumivu ya kichwa cha migraine wakati wanapokosa haja kubwa. Lakini je, kuna uhusiano wowote kati ya vitu hivyo viwili? Mtu hujihisi tumbo kujaa wakati anapokosa kupata choo kwa siku kadhaa, na maumivu ya kichwa hutokea yakiambatana na maumivu ya kipanda uso. Migraine ni aina ya maumivu ya mara kwa mara ya kichwa ambayo yanaweza kusababisha maumivu ya wastani hadi maumivu makali sana. Maumivu mara nyingi ni ya upande mmoja wa kichwa. Wataalam katika kliniki ya Mayo yenye makao yake katika jimbo la Minnesota nchini Marekani wanasema huenda kukawa na uhusiano kati ya maumivu ya kichwa na tumbo, hasa unapokosa haja kubwa kwa siku kadhaa. Mtu huenda akashuhudia tumbo kujaa na kuumwa kichwa cha migraine kwa wakati mmoja, ambapo huenda ikawa dalili ya masuala mengine ya afya. Kulingana na wataalamu hao, utafiti unaonyesha kuwa watu wenye maumivu ya kichwa mara kwa mara wanaweza kuwa na uwezekano mkubwa wa kupata shida ya usagaji chakula. Wasiliana na daktari wako kama maumivu ya kichwa cha migraine na hali ya kutopata choo, yani constipation, inakutokea mara kwa mara na kwa wakati mmoja.
Ulikuwa ukitazama dakika 15 za Maisha na Afya ambazo zimeangazia maeneo mbalimbali barani Africa. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni Mkamiti Kibayasi kutoka Washington DC.